Muda mzuri wa kuhabarishana yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na kupitia SamMisago TV tunahakikisha kwamba haupitwi na stori za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia kila siku. Nini hasa ambacho kinaendelea kwenye maisha yao? Hapa tunakusogezea, na asante kwa kuwa mwanafamilia kwa kusubscribe, na kama bado hujafanya hivyo, fanya hivyo sasa hivi kupitia YouTube channel ya SamMisago ili uwe kwanza kupata habari zetu. Kuna story ambazo zilikuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii nyingi sana siku za hivi karibuni kuhusu ndoa ya Esma Platnumz pamoja na Msizwa. Pande zote mbili zilikuwa zikiongea ya kwake, huku Esma akimshutumu Msizwa kulewa umaarufu na kuwafuata watu DMs na vitu vingine kama hivi ambavyo vilichangia kupunguza kasi ya ndoa au kasi ya penzi lao ambalo lilikuwa likionekana sana hata kwenye mitandao ya kijamii. So Esma Platnumz sasa hivi kuna videos ambazo amepost yeye mwenyewe kupitia Insta story yake zikimuonyesha yuko hoi bin Taban hospitali na kama anaendelea na matibabu fulani hivi. Bado sijafahamu ni nini ambacho kitakuwa kinamsumbua dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz, lakini anaonekana yuko katika hali ambayo sio nzuri kidogo. Lakini kwa upande wa pili, mume wake Msizwa yeye anaonekana kula bata na kuenjoy South Africa kutokana na moja kati ya videos ambazo zinasambaa sana kwenye page za udaku zikimuonyesha Msizwa akiwa anacheza na baadhi ya watu, wadada walikuwa ni wengi kidogo, na ilikuwa ni kwenye Insta live ya Bobo Striker. So hii ni video ambayo inasambaa sasa hivi na inazungumzwa sana na watu wameconnect dots kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye ndoa ya Esma Platnumz na Msizwa, kwamba huenda kukawa kuna doa limeingia na hawa hawako sawa. Na baada ya kumwona Esma Platnumz yuko hoi bin Taban kitandani na Msizwa ana enjoy kipande cha South Africa, basi stories zimeunganishwa na kuendelea kupigiliwa msumari wa moto kwamba huenda ndoa ya Esma Platnumz na Msizwa ikawa iko mashakani kidogo. Bado hakujawa na story rasmi kuhusiana na nini ambacho kinaendelea kwenye ndoa yao, lakini kuna maneno ambayo yalizuka kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Msizwa pamoja na Esma Platnumz. Lakini pia Esma Platnumz aliomba mashabiki wamuulize maswali, na moja kati ya maswali ambayo alikuwa akiulizwa ni ya Msizwa, na alikuwa yana majibu ambayo yana shortcut sana, na hili kupelekea watu kuanza kuhisi kwamba huenda kukawa kuna jambo limeingia ambalo la tofauti sana kwenye ndoa. Lakini Esma Platnumz pia yuko hoi kitandani. Na wewe pia kama mfuatiliaji wa haya ambayo alikuwa akiendelea kwenye ndoa tangu anaifunga hii ndoa na vitu vingine, una maoni gani kwenye hiki? Ndoa za masuperstar kwa nini zimekuwa zikionekana hazidumu pia? Niachie maoni yako kwenye uwanja wa comment. Asante kwa ndugu zetu Tecno pamoja na DStv kwa kufanikisha huu mchongo.